Rejesha ni tarehe 17 mwezi huu wa 7 saa 10 kamili jioni, lakini unaweza kurejesha muda wote kama ukamilisha kwenye sawa.
Naitwa Andrew Gideon Kadege, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Nadhani kwa historia na mambo ambayo nimeyafanya kwa ngazi ya jumuiya sitaki kuyazungumzia sana, lakini nijikite kwa swali la mwanahabari aliyeniuliza nini msukumo wa mimi kuchukua fomu ya kuomba ridhaa kwa Chama cha Mapinduzi kiniteue kuwa mgombea wake katika ngazi ya ubunge wa jimbo la Mbozi. Msukumo mkubwa ni hasa kwetu sisi vijana, na naamini vijana wengi wa Tanzania tumekuwa na msukumo wa kutaka kuchukua fomu katika namna ya kuhakikisha kwamba kuwa sehemu ya kulinda mafanikio makubwa ambayo yamepatikana ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama ambavyo mnavyofahamu, ndani ya miaka 5 mambo makubwa mengi yamefanyika, ikiwa pamoja na kufikia kwa wakati na mapema zaidi lengo la Tanzania kufikia uchumi wa kati ambalo tulitegemea kwa dira ya maendeleo itakiwa ifikiwe 2025. Lakini kwa kasi ya maendeleo ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameifanya ndani ya miaka 5 ili tumeweza kulifikia. Kwa hiyo ni msukumo huo huo pia ambao sisi vijana na mimi binafsi nikijizungumzia umenisukuma kuhakikisha kwamba nachukua fomu ili na mimi nikawe sehemu ya kuhakikisha kwamba najifunza na nakuwa sehemu ya kwenda kuyalinda na kuhakikisha haya mafanikio na kujifunza zaidi katika kuhakikisha kwamba haya mafanikio tunayalinda na tunaendelea kuhakikisha Tanzania inazidi kusonga mbele, kwa maana ya kwamba tunakuwa na maendeleo endelevu. Kama ambavyo unavyofahamu, Mheshimiwa Rais ameendelea kutuamini vijana. Kwa upande wa serikalini hakuna shaka kabisa, vijana wengi wapo huko. Mheshimiwa Rais amewapa na siku zote ametoka hadharani akisema na akisisitiza kwamba anashukuru vijana hawajamwangusha. Sasa ni upande sasa wa ngazi ya udiwani na ubunge, nako huku kunahitaji kuwe na vijana wengi ili tukahakikishe kwamba tunajifunza namna gani, kwa sababu ukiangalia katika hotuba ya Mheshimiwa Rais anasema mafanikio ya serikali ya awamu ya 5 hauwezi kuyataja pasipo kutaja Bunge la Jamhuri ya Muungano la Mheshimiwa Job Ndugai, bunge la 11. Kwa sasa ni wakati ambao pia tunahitaji vijana wengi zaidi waende, vijana wengi wazalendo tuingie huko tukajifunze namna gani mambo yanatengenezwa, namna gani maendeleo yanafanyika, ili tuwe katika nafasi nzuri ya kuendelea kuyalinda ya mafanikio na kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inasonga na inakuwa imara kiuchumi na utulivu kama ambavyo tulivyo siku zote. Lakini kuhusu nini nitaenda kuwafanyia wanambozi na namna gani nitafanya, nitazungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo ambao nadhani kati ya tarehe 20 ama 21, lakini tu niseme kwa uchache tu kwamba msukumo ndio huo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.